Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda, mlima imeenda haijaenda. Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijojo. Wewe Kasongo, goja Mathira, goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo, goja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira, na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Mimi niseme huyu Kasongo, kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani, alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president, kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbavu, mtu hana akili, mtu ya yes sir, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu staki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority, uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaa ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti. Sasa pahali Kasongo aliamua lazima atufukuze ni uchaguzi wa kitu inaitwa EALA. EALA ni East African Legislative Assembly. Pale kulikuwa na viti 9. Hiyo viti 9 ikakuwa iende viti 4 kwa Azimio, viti 5 kwa Kenya Kwanza. Akapanga na Ichung'wah ati tukue na uchaguzi ndani, tuchague watu wetu 5 kabla ya kwenda bunge kupiga kura. Huyu Ichung'wah akakubaliana mtu ya Mlima Kenya awekwe na mtu kutoka Ukambani. Ichung'wah akapanga na Kasongo. Wa Kalenjin wale wabunge wakaambiwa msipigie mtu ya mlima, mpigie ile mtu ya Ukambani. Na sisi ndio wengi tumeenda pale Ikulu kwa uchaguzi. Kila mtu ameambiwa aongee.
Tulikuwa na kijana anaitwa Karobia. Akaongea, makofi inapigwa na hiyo Kalenjin. Inapigwa pa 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 pa. Nikajua basi hakuna shida. Kura kupigwa, kuhesabiwa, Karobia ameanguka. Na kura ya watu ya mlima na ya Kalenjin is a majority. So mimi nikauliza Ichung'wah, what is this? Akajifanya ati hata yeye ameshtuka. Nikaona amefungia Kasongo jicho, kumfungia. Nikauliza Kasongo, imekuwaje tuko na viti 5? Sisi tulikupatia kura 47% ukuwe rais wa Kenya. Ati kwa viti 5 mlima haitakuwa na kiti moja. Akasema si kura imepigwa wewe Riggy G. Sasa kama kura imepigwa nataka tufanye nini? Nikamwambia rais, lakini inaonekana watu yako ulipanga jama na hao wapigie yule mwingine. Wewe unani accuse mimi? How mimi nilikuwa na kura? Nikamwambia rais, how come mtu ya mlima amepoteza? Na wajumbe ya mlima na Wakalenjin combined, we are the majority. It means for sure uliambia Wakalenjin wafukuze mtu ya mlima. So tukaletea shida, tukaletea juu sana. Akajaribu kuniongelea, nikamwambia kwende, nikamtupia mkono. Si ndio? Mimi nikatoka nikaenda, hii wajumbe ya mlima siku hiyo walikuwa na akili committed to the community. Wakaenda wakapindua hiyo uchaguzi. Ndio Kasongo akajua, he, hii mtu nikimwachia hii wabunge nitakuwa na shida kumcontrol. Ndio hii wabunge anavuruta moja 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 moja, akawapatia pesa wanifukuze. Kindiki alipanga hii maneno na Ichung'wah na Ruto before the elections. So juzi nimeona akiongea, oh, huyu Riggy G, mimi nilikuwa na mshauri nikiwa minister. Ulikuwa unanishauri na ulikuwa unanipangia usiku. Mlikuwa mnapanga na Kasongo. Hii ni kitu mlipanga tangu zamani. Lakini sasa tukiwachana na Kasongo kwa sababu ni lazima nimwambie. Tuliketi.